Na mwanaharakati Boniface Mwangi na wengine wanne wanaoshtakiwa kwa kuchapisha habari za uongo mitandaoni wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 20,000 pesa taslim kila mmoja, huku polisi wakiendelea na uchunguzi. Hakimu mkuu wa Milimani Gilbert Shikwe aliamua kwamba ombi la polisi halikutoa sababu za msingi za kuwaweka kizuizini zaidi. Polisi walikuwa wakitaka kuwazuilia kwa siku 21, jinsi anavyoarifu mwanahabari wetu Rose Wangoi.
Boniface Mwangi na wenzake walikamatwa siku ya Alhamisi barabara ya Koinange jijini Nairobi, wakiwa ni pamoja na Robert Otieno, Albert Wambugu, Pablo Chacha na Erot. Watano hao leo Ijumaa walifikishwa katika mahakama ya Milimani. Kulingana na DCI, washukiwa hao walisababisha uvunjaji wa sheria na kuwatatiza watumiaji wengine wa barabara kwa kuziba barabara kwa kuweka jeneza jeupe na misalaba saba meupe iliyoandikwa majina kadhaa wa kadhaa. DCI inadai kwamba watano hao walikuwa wakisambaza mashati, tao na mabango yanayodaiwa kuandikwa maneno ya uchochezi. Aidha, polisi walikuwa wametaka kuwazuilia watano hao kwa siku 21 ili kukamilisha uchunguzi. Mwendesha mashtaka aliambia mahakama kuwa uchunguzi tayari unaendelea ili kubaini nia ya kubeba bidhaa mbalimbali ambazo mwanaharakati Mwangi na wengine walikamatwa nazo. Zaidi ya hayo, uchunguzi unaendelea ili kubaini mahali ambapo majeneza meupe na misalaba hiyo ilitoka na mfadhili ni nani. Mawakili wa upande wa washtakiwa walipinga ombi hilo wakisema hakuna sababu za msingi za kuwaweka rumande kwani simu zao za mkononi zilichukuliwa na polisi. Hakimu mkuu wa mahakama ya Milimani Gilbert Shikwe aliamua kwamba ombi la polisi halikutoa sababu za msingi za kuwaweka kizuizini kwa siku 21.
It has not been disclosed what he intends to do with the respondents for 21 days. The application is declined.
Punde baada ya kukamatwa Alhamisi, wanaharakati kadhaa akiwemo mkewe Boniface Mwangi walijitokeza kulaani hatua hiyo.
Tear gas was used, ammunition was used against these same protesters.
It is clear that the president supports. It is clear that the officers of the state officers are okay with everything that's happening and they are encouraging it. If there was any deterrent, we would not be seeing this much force.
Washukiwa hao waliachiliwa kwa dhamana ya pesa taslimu shilingi 20,000 kila mmoja. Kesi hiyo itasikizwa Agosti tarehe 26. Rose Wangoi, NTV.
Mtazamaji.